And now to the Shakahola massacre, and families who lost loved ones in the massacre can finally have closure after experts identified 40 bodies through DNA. This comes nearly 8 months after investigations into the deaths began. Francis Wanje is part of those who were notified on Tuesday that 5 out of 8 of his loved ones have been positively identified. Francis Mtalaki reports.
Close to 8 months after 266 DNA samples were drawn from families and relatives of the Shakahola massacre victims, only 40 matched with those from victim bodies preserved at the Malindi Sub-County Hospital mortuary. Francis Wanje, who has been looking for 8 of his family members, tells us that he received a call 3 days ago notifying him that 5 out of 8 of his loved ones have been positively identified. In the report, all 5 were starved to death.
Inaonyesha kuna kazi ya kufanya na lazima wafikiri jambo tutafanya namna gani. Ikiwa sasa watu wako zaidi ya 400 na wapata tu za watu 40, then wale ambao ni 300 na itafanyikaje?
Wanje says although this gives him some relief, he is asking the government to fast-track the process of facilitating the handover and subsequent burial of their loved ones.
Mimi nilikuwa hasa nikiwaza kwa sababu wajua hii familia yangu ndio ilikuwa ya kwanza, na Mackenzie alikuwa lazima apoteze ushahidi wa hii kesi yake. So unajua kwamba hata wale watoto wajukuu wangu wawili pale walipokuwa wamezikwa mwanzo walihamishwa kwa nje kabisa msitu. Ni bahati tu mmoja alipatikana yule ambaye alifanyia shughuli na akasema milio ikaenda tolewa. Kwa hivyo nilikuwa nadhania kwamba hawa pia nafikiri wakati walikukimbia ni kwamba walitafutwa kwa lazima wauawe ili ushahidi upotee.
Officials from the government chemist say DNA sampling is still ongoing and more relatives of the identified victims will be notified. For Wanje and others, the bodies might be released for burial in the next 2 weeks. Wanje is still hoping to know the fate of 3 other family members of his family. But for now, he wants the government to take action on security officers who played a role leading to the deaths of over 400 people.
Vita vyangu vikubwa hasa ni polisi ambao sasa walizembea katika kazi yao baada ya mimi kwenda waambia kwamba kule mambo yanaharibika na hawakuchukua hatua. Hiyo najua nitafanya nini.
This comes as Citizen TV learned that 35 more graves are yet to be exhumed in Shakahola Forest as Malindi Sub-County Hospital morgue is full to capacity. Mackenzie and his associates are expected to be arraigned on Monday, where they will face more charges at the Mombasa Law Court.
Sitakubali tu watu wangu waangamie hivi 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 kama mimi Francis Wanje. Sitakubali, lazima nitafute ushauri kwa wale ambao wahusika, especially mambo ya sheria, na nipate njia ya kufuata ili Mackenzie mwenyewe nipate kumshtaki.
The family of Francis Wanje is now seeking a legal advice on whether to be enjoined on the case facing Paul Nthenge Mackenzie and his associates. Francis Mtalaki, Citizen TV.